Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Tunaianza leo darasa yetu hii ya tafsiri ya Qur'an, al-mukhtasaru fi tafsiri al-Qur'an al-Karim. Tunaanzia na suratul Fatiha katika ukurasa wa kwanza uliopewa nambari 1. Suratul Fatiha makkiya. Min maqasidi sura, miongoni mwa makusudio ya sura hii. Kwa hiyo makusudio yatakuwa ni mengi, lakini hili lilotajwa hapa ni mojawapo kati ya hayo makusudio ya sura hii. Tahqiqul ubudiyyati alkhalisati lillahi ta'ala, ni kuhakikisha kwamba tunaipata sifa ya utumwa, sifa ya kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala, utumwa ulio halisi safi kabisa kwa ajili ya Allah azza wa jalla peke yake. Na faida hii inapatikana katika kauli yake subhanahu wa ta'ala, iyyaka na'bud, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu, wewe peke yako ndiye tunayekufanyia al-ubudiyya. Mwanadamu hafai kuwa mtumwa wa mwingine, utumwa wa kiibada, ila amfanyie Allah subhanahu wa ta'ala, afate amri za Allah, awache makatazo yake. Sura hii miongoni mwa makusudio yake kuipata sifa hii ya al-ubudiyya, ambayo ndiyo sifa kubwa, na kwa ajili ya sifa hiyo ndio tumeumbwa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini wala binadamu ila wawe watumwa wangu. At-tafsir: sumiyat surat al-Fatihati liftitahi kitabillahi biha, imeitwa sura hii suratul Fatiha. Fatiha manake kifunguzi, kwa sababu kitabu cha Allah Azza wa Jal kimefunguliwa kwa sura hii, kimefunguliwa katika utaratibu wa kimaandishi. Sura ya mwanzo ni suratu Al-Fatiha. Kwa hiyo kitabu cha Allah Azza wa Jal kimefunguliwa kwa sura hii, kwa sababu ndiyo sura ya kwanza, ndiyo maana ikaitwa Al-Fatiha, sura ambayo ni kifunguzi cha Qur'an, kifunguzi cha kitabu hichi cha Qur'an. Watusamma umma al-Qur'ani lishtimaliha ala mawdu'atihi min tauhidin lillahi wa ibadah wa ghairi dhalik. Na pia inaitwa mama wa Qur'an sura hii. Kwa sababu gani imeitwa mama wa Qur'an? Kwa vile imekusanya maudhuati za Qur'an, ule ujumbe wa Qur'an takriban umekusanywa na sura hii. Kwa hiyo imekuwa kama ni mama wa Qur'ani nzima, kama vile jambo la kumpwekesha Allah na kumwabudu peke yake, jambo hili limo katika suratul Fatiha, na jambo la kumwabudu Allah azza wa jal na mengineyo katika ujumbe tofauti tofauti unaopatikana katika Qur'an umekusanywa kiujumla na sura hii. Ndio maana ikaitwa mama wa Qur'an, kwa sababu mama ni mmoja, lakini anawazaa watoto 7, 8, 9. Kwa sura ni moja, lakini imekusanya jumbe tofauti zilizomo ndani ya Qur'an. Wa hiya a'dhamu suratin fil Qur'an, na hii ndiyo sura tukufu zaidi katika Qur'an. Hii ndiyo sura tukufu kuliko sura zote katika Qur'an. Wa hiya sab'ul mathani, na hii sura hii inaitwa sab'ul mathani, yaani zile aya saba zinazokaririwa kusomwa, zinakaririwa kusomwa katika kila rakaa ndani ya sala, na ni aya ambazo zinakaririwa mara kwa mara kusoma kiujumla. Kwa hiyo kwanza tujue kwamba suratul Fatiha ni sura tukufu sana. Kwa hiyo kuielewa tafsiri yake pia ni jambo moja tukufu na ni kubwa. Ni sura ambayo nguzo kuisoma katika sala, na ni muhimu kujifundisha tafsiri yake na kuwafundisha wengine. Bismillahir Rahmanir Rahim ndiyo aya ya kwanza ya sura hii. Anasema katika tafsir, bismillahi abda'u qira'ata alqur'ani musta'inan bihi ta'ala mutabarrikan bidhikri ismihi. Kwa jina la Allah azza wa jalla naanza kisomo cha Qur'an. Kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala naanza kisomo cha Qur'an, hali ya kuwa nataka msaada kwa jina hilo na hali ya kuwa nataka baraka kwa kutaja jina lake subhanahu wa ta'ala. Kwa jina la Allah azza wa jalla naanza kusoma. Kwa hiyo tunaposema bismillah hata katika matokeo mengine mbalimbali, basi tujue kwamba tafsiri ya bismillah ni kwamba tunataka msaada na baraka kupitia jina la Allah azza wa jalla. Allah tupe msaada wa kulifanya hilo jambo tunalotaka kulifanya, Na tutilie baraka ndani yake. Kwa mfano, mwanzo wa kula utasema bismillah, manake bismillahi abda'ul akla musta'inan bismihi subhanahu wa ta'ala mutabarrikan bidhikri ismihi. Naanza kula hali ya kuwa nataka msaada, nataka msaada kupitia jina la Allah azza wa jalla, na hali ya kuwa nataka baraka. Jina la Allah linatoa msaada na jina la Allah ndani yake lina baraka. Tabaraka ismu rabbika, limejaa baraka neno jina la Mola wako. Na kwa kupitia jina la Allah azza wa jalla nataka msaada, na ndio maana herufi ya mwanzo katika bismillahi ni ba. Ba ile ni ba ulisti'ana, ba ya kutaka msaada. Kwa hiyo ndio maana akasema hali ya kuwa nataka msaada kupitia jina la Allah azza wa jalla na nataka baraka. Na ndio maana chochote unachokianzia kwa bismillah, Allah azza wa jalla anakupa msaada na anakupa baraka katika hilo jambo. Waqad tadammanat albasmalatu thalathatan min asma'i llahi alhusna, na bismillah imekusanya ndani yake majina matatu katika majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala mazuri. Wahiya Allah ay alma'bud bihaq. Majina yenyewe matatu, la kwanza ni Allah, na Allah tafsiri yake ni mwabudiwa wa haki. Tafsiri ya Allah maana yake ni mwabudiwa wa haki, kwa sababu anasema Allah inatokana na al-ilah, na al-ilah maana yake ni mwabudiwa, kwa mwabudiwa wa haki. Wa huwa akhassu asma'i llahi ta'ala wala yusamma bihi ghayruhu subhanahu, na jina hili ndiyo jina linalomuhusu zaidi subhanahu wa ta'ala, na wala haifai jina hili kupewa mwingine. Na ndiyo maana hata yanapotajwa majina ya Allah azza wa jalla hutajwa jina hili la kwanza, halafu yakafuata majina mengine kama ni ma'tufat wa tawabi, ni majina yanayofuatia yanayoatifiwa yakaunganishwa baada ya jina la Allah. Ukiangalia Suratul Hashri pale mwisho inataja Allah, halafu baada ya Allah yanakuja majina mengine, kwa sababu hili ndilo ni akhas zaidi kati ya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jina la pili liliomo katika Bismillahir Rahmanir Rahim ni Ar-Rahman, ay dhu ar-rahmati al-wasi'a. Ar-Rahman ni mwenye rehma zilizoenea. Fahuwa ar-Rahmanu bidhati, basi yeye Allah azza wa jal ni mwingi wa rehma bidhati yake. Na hii sifatu ar-Rahman inaitwa sifatu dhat, na Ar-Rahim ni sifatu al-fi'li. Nini maana sifatu dhat na sifatu al-fi'l? Sifatu dhat ni ile sifa inayomhusu yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, bila kuangalia athari ya sifa ile na natija na tunda linalopatikana kupitia kiumbe wake. Kwa mfano al-hayy, al-hayy sifatu dhat, lakini al-muhyi sifatu al-fi'li. Maana yake ni kwamba muhyi anahuisha mwingine, ni kitendo anamfanyia mwingine kiumbe wake. Kwa Ar-Rahman yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa rehma, na ndio maana hapa akasema fahuwa ar-Rahmanu bidhatihi. Lakini alipokuja kwenye Ar-Rahim ambalo ni jina la tatu akasema Ar-Rahim ay dhu ar-rahmati al-wasila, mwenye rehma inayomfika mwingine. Kwa maana hiyo sifa hii ya Ar-Rahim ndio inayohusu zaidi viumbe wake. Ni sawa sawa na kusema fulani tajiri halafu mtoaji. Tajiri itakuwa ni sifatu dhat al-ghani, lakini al-karim sifatu al-fi'li. Sasa na kile alichonacho anatoa. Kwa hiyo akasema Ar-Rahim ay dhu rahmati alwasila, mwenye rehma zinazowafika viumbe wake. Fahuwa yarhamu birahmatihi man shaa min khalqihi wa minhum almu'minuna min ibadihi. Kwa maana hiyo, kwa kupitia sifa hii Ar-Rahim ambayo ni sifatul fi'li, basi yeye anawarehemu kwa rehma yake hiyo anaowataka katika viumbe wake, na miongoni mwao ni wale waumini miongoni mwa waja wake. Bila shaka hao watakuwa wana rahma maalumu waumini kwa sababu ya imani yao. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin. Athanau alkamil wa jami'u anwa'i almahamidi min sifati aljalali walkamal hiya lillahi wahdahu duna man siwah. Sifa kamili na aina zote za masifa, yale sifa nzuri nzuri miongoni mwa sifa za utukufu na ukamilifu, hizo ni za Allah azza wa jalla peke yake, pasi na mwingine asiyekuwa yeye, pasi na mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni Allah azza wa jalla peke yake ndiye mwenye sifa zote kamili nzuri. Hakuna kiumbe ambaye ana sifa zote nzuri, atakuwa na nzuri fulani nyingine hana, lakini Allah azza wa jalla kila sifa nzuri anayo yeye. Na hata kiumbe kama atakuwa na sifa nzuri hatakuwa na ukamilifu wa ile sifa. Kwa mfano ilmu, kiumbe anaweza akawa nayo, lakini hatojua kila kitu. Lakini Allah azza wa jalla yeye miongoni mwa hizo mahamid, sifa zake nzuri, yeye ni al-alim, lakini ilmu yake imekienea kila kitu, anajua kila kitu. Yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye anayeruzuku, yeye ndiye anayewapa waja wake akawaruzuku, na kila sifa nzuri ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapoisoma suratul Fatiha zitupitikie hizo maana katika moyo wetu kwamba alhamdulillahi rabbil alamin, masifa yote mazuri basi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Idh huwa rabbu kulli shay'in wa khaliquhu wa mudabbiruhu, kwani yeye Allah azza wa jal ndiye Mola mlezi wa kila kitu na ndiye muumba wa kila kitu na ndiye mwenye kupanga mambo yote. Kama kwamba katuwekea mambo matatu ambayo haya ni muktadayat rububiyatihi subhanahu wa ta'ala, matunda ya rububia yake, kwamba yeye ndiye rabb kulli shay, kwa maana ya kwamba al-khaliq, na yeye ndiye al-mudabbir, na ndiye mwenye ar-rububia subhanahu wa ta'ala, ndiye muumba wa kila kitu, wa mudabbiruhu, na ndiye anayepanga kila kitu, mambo yote yapo katika utashi wake, na yeye ndiye anayefanya yatokezee, na yeye subhanahu wa ta'ala ndiye msimamizi wa mambo hayo. Walalamuna jam'u alam wa huwa kullu ma siwa Allah ta'ala. Lakini kabla ya kuingia katika alalamun, alianza na tamko la idh, na idh maana yake kwani, kama linaashiria sababu za kwamba Allah azza wa jal kumsifu yeye na sifa zote nzuri, ni kwamba kwa vile yeye ndio Rabb, na Rabb ndiye anayewafanyia waja wake mambo. Alhamdulillah, masifa yote mazuri ni ya Allah muabudiwa. Na kwa sababu gani masifa yote ni yake? Kwa sababu ndiye Rabbil alamin. Na ndio maana akaanza na tamko idh. Idh, kwani tumesema hayo kwamba yeye ana kila sifa nzuri kwa sababu yeye ndiye Rabbu kulli shay'in wa khaliquhu wa mudabbiruhu subhanahu wa ta'ala. Wal alamuna jam'u alam wa hum kullu ma siwa Allah ta'ala. Na alalamuna ni wingi wa neno alalam, na alalam ni kila kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kisichokuwa Allah kinaingia katika tamshi la alalam. Na wanasema alalam imeitwa alalam kwa sababu ina alama. Alalam alamatun ala wahdaniyati llahi subhanahu wa ta'ala. Ulimwengu huu ni alama ya upweke wa Allah na kwamba Allah yupo tena ni mmoja tu subhanahu wa ta'ala. Na walimwengu wakaitwa alalamun. Kwa hiyo alalamun, vyote visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi vote vinalelewa na yeye, vimeumbwa, vinaendeshwa, vinapangiwa mambo yao. Kwa hiyo ndio maana tukaambiwa ni sura iliyobeba mambo makubwa. Aya tatu, Arrahmani Arrahim, thanaun ala Allah ta'ala ba'da hamdihi fil ayati sabiqa, ni kukariri tena sifa juu ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumsifu katika aya iliyopita. Kwa hiyo Arrahmani Arrahim imekuja kariri sifa tena, lakini kaileta kwa ufupi tu hii katika aya tatu. Sasa zinakaririwa sifa gani hapa? Bila shaka ndio ile sifa Arrahman ambayo ina maana ya kwamba yeye mwenye rehma zilizoenea, Arrahim pia mwenye kuwarehemu waja. Katika lugha ya Kiswahili anasema Arrahman mwingi wa rehma, Arrahim mwenye kurehemu. Sasa ile mwenye kurehemu maana yake anarehemu wengine, washaashiria kwamba hii ni sifatul fi'li na ile ya mwanzo ni sifatu dhat. Ndio maana akakwambia mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Yaani wanaashiria hii ya mwanzo sifatu dhat na hii ya pili ni sifatul fi'li. Hii ya mwanzo inamhusu yeye katika dhati yake na hii ya pili inahusu kitendo chake juu ya waja wake cha kuwarehemu. Kwa hiyo tukisema kwamba ni kumkariri tena sifa, lakini sifa zilizokaririwa hapa ndio hiyo Arrahman mwenye rehma zilizoenea, Arrahim mwenye rehma zilizowafika waja wake. Aya ya nne, Maliki yaumiddin, tamjidun lillahi ta'ala biannahu almaliku likulli ma fi yaumi alqiyama. Hapa anasifiwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumtukuza Allah azza wa jalla. Tamjid, kumpa ile sifa yake ya almajd, ya utukufu, yuko juu kabisa Allah azza wa jalla katika sifa zake. Yeye ndiye ambaye tunamtukuza Na tunamtukuza kwa sifa gani hapa? Tunamtukuza kwamba yeye ndiye mmiliki wa kila kitachotokezea siku ya Kiyama. Kamiliki yeye, huyu kumpeleka janna, yule kumpeleka jahannam, huyu aikubali amali yake, yule aiporomoshe amali yake, huyu amsamehe, yule amwadhibu. Mambo yote kayamiliki yeye siku ya Kiyama, ndiyo maliki yaumiddin. Na kaanza na neno tamjid hapa, anaashiria ile kauli yake Allah azza wa jal wakati mja anapoisoma suratul Fatiha, anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, Allah anasema hamidani abdi, amenisifu mja wangu. Mja anaposema arrahmani rrahim, Allah anasema athna alayya abdi, ameendelea kunisifu mja wangu, kakariri sifa. Ndio maana akaja akalitumia neno athana aya ya pili, aya ya tatu. Alafu aya nne, wakati mja aliposema maliki yaumiddin, Allah akasema nini? Majadani ya abdi, amenitukuza sana mja wangu, kule kunikiri kwamba mimi ndo nimemiliki hiyo sifa. Sasa ile majadani, na yeye shekhe akaja akasema, hawa ulama wetu akasema tamjid ni kumtukuza zaidi Allah azza wa jal kwa kuthibitisha kwamba yeye ndiye mmiliki wa kila kitachotokezea siku ya Kiyama. Haithu la tamliku nafsun li nafsin shay'a, kwa namna ambayo siku hiyo hakuna nafsi itakayomiliki kwa ajili ya manufaa ya nafsi nyingine chochote. Hakuna nafsi itakayomiliki chengine. Fa yaumuddin yaumul jazai wal hisab, basi siku ya malipo hiyo ndiyo siku ya malipo na hisab. Yaumuddin, neno ad-din maana yake kwamba aljaza wal hisab, ni siku ya malipo na siku ya kuhesabiwa watu. Watu watahesabiwa kisha watalipwa. Siku hiyo ameimiliki yeye subhanahu wa ta'ala. Inatisha kiasi gani aya hii, na kwa upande mwingine inatoa matumaini kiasi gani aya hii, kwamba yote mazuri tuliyoyatenda tutaenda kulipwa na yote mabaya ambayo waja wameyatenda wataenda kulipwa. Siku hiyo ameimiliki yeye na yeye ndiye muamuzi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nakhussuka wahdaka bi anwa'i al-ibadati wat-ta'a fala nushriku ma'aka ghayrak, tunakuhusisha wewe peke yako kwa aina zote za ibada na utiifu, basi hatutomshirikisha pamoja na wewe mwingine asiyekuwa wewe. Tunakuhusisha kwa sababu tamko lilokuja kwenye sura Al-Fatiha iyyaka na'bud, haijaja na'buduka. Sasa kwa vile imetangulizwa mtendewa kabla ya kitendo, ndio maana akasema tunakuhusisha, yaani hatumfanyii hili mwingine. Na hiyo ndiyo maana ya la ilaha illa Allah, hakuna mwabudiwa isipokuwa Allah peke yake. Kwa hiyo neno nahusuka akaipata, wameipata ulama wetu kutoka katika kumtanguliza mtendewa kabla ya mtendaji na kitendo, ndo hapo likapatikana neno nahusuka, tunakuhusisha wewe peke yako kwa aina zote za ibada na utiifu, hatukushirikishi na chochote. Hatutaabudu kaburi sie wala mizimu wala hatutoenda kwa wachawi wala kuabudu sanamu wala chochote, tunakuabudu peke yako. Na kwa upande mwingine pia hatutofanya riaa, bali sisi tutakuabudu peke yako, kwa sababu riaa ni aina ya shirki. Kwa unaposema tunakuabudu wewe peke yako, maana sifanyi riaa, bali nitafanya ikhlas. Na ndio maana wakasema iyyaka na'budu inatibu jambo la riaa, wa iyyaka nasta'in inatibu jambo la alkibriya. Arriyau inatibiwa kwa iyyaka na'bud na alkibriyau inatibiwa kwa iyyaka nasta'in. Iyyaka nasta'in maana peke yako tunakutaka msaada, si hatuna uwezo. Kwa hiyo umejiondoa na kibri na kujikweza. Na iyyaka na'budu, wewe peke yako tunakuabudu, manake hatutofanya jambo la riya. Wa minka wahdaka natlubu al'auna fi kulli shu'unina, na kwako wewe peke yako, na ile ndio peke yako kaipata kwenye hiyo hiyo iyyaka, utangulizwa mtendewa. Peke yako tunataka msaada fi kulli shu'unina, katika mambo yetu yote. Fabiyadika alkhairu kulluhu wala mu'ina siwak, basi katika mkono wako ndo kuna kheri zote na hakuna msaidizi mwingine ila wewe. Wewe peke yako ndiye msaidizi, hakuna mwingine. Na ndio maana tukasema wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako tunakutaka msaada. Kwa aya hii ndani yake tunaonyesha kwamba tunamhusisha Allah na kumpwekesha katika jambo la kumwabudu na katika jambo la kumtaka msaada. Ihdina sirata almustaqim, tuongoe katika njia iliyonyoka. Watu wengi aya hii inawapa maswala, na hata wanavyuoni katika kuisherehesha aya hii wanalileta swala hilo alafu wanalijibu kwamba ikiwa sisi Waislamu tayari tushapata hidaya, mbona tunaomba tena hidaya? Yanakuja maswala kama hayo. Sasa ulama wetu rahmatullahi alaihim wakayakusanya mambo kadha wa kadha ambayo yatakupa we uoni wa kwamba kumbe nina haja ya kuendelea kuomba tena na tena hidaya. Kumbe ihdina sirata almustaqim sio tahsilul hasil.
Tahsilul hasil maana kutaka kuupata ambacho ushakipata, kitu ambacho hakipendelewi kwamba utasema kitu ushapata, sasa unakiomba vipi kipate? Hapana, kama kiko ambacho tushakipata, kuna chengine ambacho bado hatujakipata. Wakasema hivi wanavyoni, ihdina sirata almustaqim, kwanza kabisa dullana ila sirati almustaqim, tujulishe njia iliyonyoka kwa upande wa ilmu, tujulishe tuijue. Hiyo inaitwa hidayatul ilmi, au upande mwingine inaitwa hidayatul irshadi wad dalala. Tuonyeshe tuijue kwanza min babil ilm, inaitwa hidayatul ilm au hidayatul irshadi wad dalala. Halafu wasluk bina fihi, halafu tupitishe kwenye hiyo njia. Hiyo inaitwa hidayatul amal au hidayatul tawfiq. Kuna alilmu wal amal. Sasa kuijua tu njia bado sio kuitendea kazi njia. Sasa hidayatul ilm manake tuonyeshe, alafu wasluk bina fihi, tupitishe kwenye njia, tuipite hasa amalian. Ukishatujulisha ilmian, tukishaijua kielimu, tupitishe amalian, kimatendo. Kwa hidayatul ilmi wal amal zote tumeziomba hapo. Hidayatul irshadi wa dalala, kuonyeshwa njia, alafu hidayatul tawfiq. Halafu ukishatupatia yote mawili, tena inakuja maana ihdina wathabbitna alaihi, halafu tuthibitishe. Maana unaweza ukapewa elimu alafu ukapokonywa, na unaweza ukapewa amal baadaye ukapokonywa. Kwa hiyo tuthibitishe katika hilo jambo, maanake tuendelee nalo. Halafu kwa vile milango ya hidaya ni mingi, haina mwisho, kila mtu anapewa kwa kiwango chake. Hata Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi anasema milango ya hidaya ni mingi, kwa hiyo kadiri unavyoomba hidaya unauhitaji mlango mwingine wa ziada. Hidaya aliyoipata huyu sio yule, viwango vya hidaya viko tofauti. Kwa hiyo pia ndani ya ihdina sirata almustaqim inakuja maana ya mwisho sasa, wazidna huda, alafu tuongeze hiyo hidaya. Walladhina ihtadaw, wale walioongoka, Allah azza wa jalla anasema nini? Amewazidishia uongofu. Allah azza wa jalla zadahum huda, aliwaongeza uongofu. Sasa basi tunahitaji ziada ya uongofu. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hao ni vijana wamemwamini Mola wao, alafu sisi tukawapa ziada hidaya. Kwa neno ihdina sirata almustaqim, mambo yote manne tunahitaji: hidayatul ilm, hidayatul amal, athabatu ala alhidaya, ziyadatul hidaya. Mambo yote haya ni haja zetu. Wasiratu almustaqim huwa at-tariqu alwadihu alladhi la iwijaja fihi, na njia iliyonyoka ni njia ya wazi kabisa ambayo haina mkengeuko wala mpindo ndani yake. Maana kinyume cha alistiqama ni aliwijaj. Kwa hiyo tupe njia ambayo mustaqim, sio muwaj iliyopinda. Ndio maana akasema tupe njia ambayo haijapinda. Wa huwa alislamu alladhi arsala Allahu bihi Muhammada, nao ni Uislamu ambao Allah azza wa jalla amemtuma nao Muhammad. Aya 7, sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim waladdallin. Tariqa alladhina an'amta alayhim min ibadika bihidayatihim, tupe njia ya wale ambao umewaneemesha miongoni mwa waja wako, umewaneemesha kwa kuwapa hidaya. Njia ya wale utupe na sisi pia. Kwa maana hiyo katika Suratul Fatiha limetajwa jambo la neema, alafu likaja likatajwa jambo la ghadab, alafu likatajwa jambo la dalal. Kwanza watu waliopata neema, an'amta, umewaneemesha, umewapa neema. Njia uliowaneemesha tupe sisi. Kwa unapoitaja neema pale an'amta, uitaje katika hisia ya kwamba unaitaka, unaitamani, ni neema kubwa wamepewa watu hao. Allah na sisi aturuzuku neema ya hidayah. Kannabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa, kama vile nabiyin, njia walioipita nabiyin na sisi ndio tupe tuipite, na njia waliopita siddiqin. Siddiqin ni watu ambao wamekuwa na imani kamili inayoitwa yaqin na tasdiq, wamesadikisha bila kuwa na punje ya shaka juu ya ghaib na akhira. Njia hawa na sisi Allah tupitishe, atupe tasdiq. Na njia ya shuhada waliouliwa mashahidi fi sabilillah, wasalihin, na waja wema wenye ibada za siyam, qiyam cha usiku na ibada mbalimbali. Wa hasuna ulaika rafiqa, na hao wamekuwa ni wenza bora walioje kuwa nao pamoja, kusuhubiana nao. Rafiqan manake watu wa kusuhubiana nao wamekuwa wazuri walioje. Na hawa watu kama ilivyokuwa vyema kusuhubiana nao akhira, tunatakiwa tusuhubiane nao duniani. Wale waliosuhubu mitume wakawa karibu na sidiqin na shuhada na salihin, nao walikuwa wema. Kwa ni watu wa kuwasuhubu duniani ili akhira tukawe nao katika janna. Tupe njia ya hawa ulioneemesha ya Rabbal alamin. Ghaira tariqi almaghdubi alayhim alladhina arafu alhaqqa wa lam yattabi'uhu kalyahud, sio njia ya wale walioghadhibikiwa ambao wao haki walijua lakini hawajaifuata kama Mayahudi. Walikuwa na ilmu ya kuiona njia lakini hawajawa na amal, kwa hiyo wakaiasi elimu walioijua Mayahudi. Na aghlab ya Mayahudi duniani elimu wanayo, wanaijua haki ilipo na kwamba Muhammad ni mtume wa kweli na Qur'an ni kitabu cha kweli, lakini wameiacha njia Mayahudi. Sio njia ya hawa. Wa ghaira tariqi ad-dallina 'anil haqqi alladhina lam yahtadu ilayhi litafritihim fi talabi al-haqqi wal-ihtidai ilayhi kan-nasara, na sio njia ya waliopotea wakaiacha haki ambao wao hawajapata hidaya ya kuiona haki kwa vile wamefanya mapungufu ya kuitafuta haki na kupata mwongozo wa kuja kuiona haki, kama vile Wakristo. Hawa watu wao walikuwa wana amal, hawana ilm, na Mayahudi walikuwa wana ilm, hawana amal. Si njia hawa wala hawa ya Rabbal alamin. Sisi tunataka haya makundi manne: annabiyuna wasiddiquna washuhadau wassalihun. Hatutaki haya makundi mawili ya wale waliopata ghadhabu za Allah wakakasirikiwa, wala wale waliopotoka wakaikosa njia. Ndio maana hapo tunakuja sema tamko la amin. Amin haijatiwa kwenye tafsiri humu, kwa sababu hii ni tafsiri ya Qur'an na amin sio Qur'an, lakini ni sunna kuisema amin, ya Rabbi kubali dua yetu. Tafsiri ya amin maana yake Allahumma stajib, ewe Mola wetu ijibu dua yetu, ikubali. Hiyo ndiyo Suratul Fatiha na hizo ndio aya saba. Min fawaidil ayat, katika faida zinazopatikanwa za aya hizi. Kwa hiyo daima tutalikuta neno min mwanzo, mara nyingi tutakuta hivyo, au ndo daima mwanzo wa kila sura tutakuta neno min maqasidi sura, miongoni tu mwa makusudio ya sura, sio yote, yako mengi. Na mwisho tutakuta min fawaidil ayat, miongoni tu mwa faida za aya hizi. Kwa faida zitakuwa nyingi, lakini hizi ni baadhi. Faida ya kwanza kabisa, iftataha Allahu ta'ala kitabahu bilbasmalati liyurshida ibadahu an yabda'u a'malahum wa aqwalahum biha talaban li'aunihi wa tawfiqihi. Allah amekifungua kitabu chake kwa bismillah. Ndiyo aya ya mwanzo kabisa katika Suratul Fatiha na ndiyo aya ya mwanzo katika Qur'ani nzima, ili awaongoze waja wake kwamba na wao waanze matendo yao na kauli zao kwa tamko hili la bismillah, kwa ajili ya kutaka msaada wa Allah na taufiki yake. Aunan ni msaada, na aun tunapata katika jina la Allah azza wa jalla, na ndio maana ikaja ba'u listi'ana, ba'u talabil auni, ni ba ya kutaka msaada wa Allah, bismi, kwa msaada wa jina la Allah. Jina la Allah linatupa msaada. Kwa kitendo chochote unapotaka baraka ndani ya kitendo hicho na msaada wa Allah hicho kitendo kukifanikisha, utaanza na basmala, bismillah. Faida ya pili tunaipata katika sura hii, min hadyi ibadillahi salihina fi du'a albad'u bitamjidillahi wathanai alayhi subhanahu, ni katika mwenendo na njia ya waja wema katika dua ni kuanza kumtukuza Allah na kumsifu. Waja wema wanapotaka kuomba dua wanaanza kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na wanamsifu sana, alafu anasema thumma shuruu fi talab, kisha kuanza katika kupeleka ombi letu. Yani waja wema wanapeleka ombi lao baada ya kumsifu Allah azza wa jalla. Inaanza thanaun kisha inamalizikia duaun. Kwa hiyo masifa, zile sifa njema ukimpa Allah azza wa jalla ukamsifu nazo, ni njia ya kukubaliwa dua yetu. Walillahi alasmaul husna, na Allah na majina mazuri aliyobeba sifa zake, fad'uuhu biha, basi ombeni kwa Allah, mwiteni mumuombe kwa majina hayo. Kwa hiyo ni katika taratibu ya waja wema wanapoomba dua, kwanza wanamsifu Allah azza wa jalla sana, wanamtukuza. Faida nyingine tunayoipata katika aya hizi, tahdhiru almuslimina min at-taqsiri fi talabi alhaqqi kan-nasara ad-dallin, ni kuhadharishwa Waislamu wasije wakafanya mapungufu katika kuitafuta haki, waitafute haki ya kuitafuta, wasiwe kama Wakristo waliopotea hawajaitafuta haki wakapelekwa kombo na mapadri wao, wakuu wa dini zao, Wakawadanganya kwa sababu Wakristo hawajaitafuta haki ipasavyo. Wangeitafuta wangeiona, na wangapi walioitafuta wakaiona wakawa ni wenye kusilimu. Kwa hiyo huu ni wito kwa Wakristo wote wafanye bidii waitafute haki ilipo, ili Allah azza wa jalla awaongoe. Mja anakosa hidaya kwa sababu ya kibria au taksir. Mayahudi wana kibri, ilmu ya haki wanayo, lakini haki hawajataka kuifuata. Wakristo hawana kibri, na Allah amesema hawana kibri, lakini mapungufu walionayo wengine ni nini? Ataksir, wamefanya mapungufu kuitafuta haki. Haya mapungufu ya kutafuta haki katika ilmu tusiyafanye. Kumbe tunapata faida hapa kwamba ilmu kuitafuta haitaki taksir, ilmu inataka tuichukue katika kiwango kamili, na Allah atupe tawfiki. Lakini pia akaendelea kusema au adami al-amali bilhaqi alladhi ya'rafuhu kalyahudi almaghdubi alayhim. Tunahadharishwa pia, la kwanza taksir, la pili kutoifanyia kazi haki ambayo watu wameijua haki, washaijua wakaiacha, kama vile Mayahudi waliokasirikiwa. Jambo hili pia tunahadharishwa nalo, na hili ni baya zaidi. Mtu kapata kuijua haki lakini hajaifata kwa kibri, lakini pia na kutoitafuta haki, haki ya kuitafuta inavyostahiki kuitafuta pia, na hiyo ni dosari iliyowapelekea watu katika dalal. Kibri yake imezalisha ghadhab juu ya Mayahudi, taksir imezalisha dalal juu ya Wakristo, na makundi yote mawili yanakwenda jahannam ya kifa katika Ukristo wa Uyahudi. Na faida ya mwisho kabisa iliyotajwa hapa, dallati suratu ala anna kamala al-imani yakunu bi ikhlasi al-ibadati lillahi ta'ala wa talabi al-auni minhu wahdahu duna siwah. Sura hii imejulisha kwamba ukamilifu wa iman unapatikanwa kwa kuitakasa ibada kwa Allah, kumwabudu peke yake, ndio hapo inapatikanwa ukamilifu wa imani. Lakini si tu kumwabudu peke yake, na kutaka msaada kutoka kwake yeye peke yake pasi na mwingine. Hapo ndipo unapopatikanwa ukamilifu wa imani. Tumwabudu peke yake, tumtake msaada peke yake. Allah tupe taufiki ya kuifahamu hiyo sura, kuitendea kazi na sisi kuifikisha kwa wengine na kuizingatia maana yake kila tunapoisoma, hususan ndani ya sala. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin.